Mohamed maarufu jina la Alonso ni mwalimu wa Mapembeani Football Academy. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa kuvutia, sababu ulikuwa na kasi, vijana wote wamepambana vizuri. Wao wamejitahidi kwa upande wao na sisi tumejitahidi kwa upande wetu. Mungu atujalie tumepata matokeo, tunashukuru Mungu. Kinachofuatia ni kujipanga kwa mechi inayokuja mbele. Ukweli kwamba udhaifu timu haiwezi kuwa yote iko sawa. Udhaifu kidogo ulikuwa katika upande wa defense zao ambao walikuwa na makosa mawili matatu walikuwa wanafanya, na hasa katika zile set play za karibu karibu. Kwa sababu vijana wetu tuliwa training vizuri kuhusiana na zile set play. Nashukuru Mungu kwamba wamezifanyia kazi na tumeona matunda mazuri, tumepata point 3. Ni ufahamu wa wachezaji mazoezini na utayari wao wa mchezo. Kwa hiyo ikatufanya kwamba wachezaji wote wakawa wako vizuri na pia kusikiliza maoni yetu au mawazo yetu tunaowapa, kwa hiyo na wao wakafanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na sisi tumeshukuru kwa watoto wametusikiliza, tumepata matokeo mazuri. Kweli tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia, lakini nahisi kwamba ilikuwa ni hofu kwa sababu mechi ni kubwa, wengine hawakuwahi kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo ile hofu yao ndio iliwafanya mpaka wakawa wanakosa hizo nafasi, lakini inshallah tutajipanga mazoezini, tutawa training vizuri, mechi inayokuja tutawin magoli mengi, nafasi hatakosa kama leo. Wito wangu, ningeomba tu vyombo vya habari viendelee kuja kutusapoti vijana, kwa sababu vijana ndio kila kitu. Bila nyinyi leo hamasa nyingi imepatikana, watu wengi wamekuja kwa sababu ya promo na matangazo kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo ningeomba na mechi nyingine vile vile iwe hivi, na imani mpira Zanzibar utakuwa vijana utakuwa sana. Bila vyombo vya habari tutakuwa kila siku tuko chini tu. Ni hilo.
Haris Mohsin Omar, kapteni wa Mapembeani. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi. Mchezo
Kimepelekea mpaka mkafikia hatua kuchukua ushindi?
nini, mazoezi tu, kujipanga vizuri kwa mazoezi na kuwasikiliza viongozi wetu vizuri, ndio maana tumefanya tupate ushindi.
Na wito wenu kwa mashabiki zenu, mnawaambiaje mashabiki?
Tunaomba mashabiki wazidi kutusapoti. Mchezo huu umeisha, ndio ushaisha, tunaangalia mchezo wa mbele. Mchezo huu ndio umeisha, tunaangalia mchezo wa mbele. Tunaomba waje kutusapoti tu.
Ni msaidizi wa kocha.
Labda unazungumziaje mchezo kiufundi?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, tumeonyesha kila mmoja kaonyesha ufundi wake, isipokuwa game ndo game, na game ina matokeo matatu. Mimi nakubaliana na matokeo
Mwalimu, umekubaliana na matokeo, lakini unadhani vijana wako walifeli wapi kuweza kupata ushindi kwenye mchezo?
ya actually, si wao tumefeli si benchi kwa sababu tuliona hii mistake, lakini kwenye ufundi kuna vitu unabidi ufanye. Sisi tumekataa ku riski, Shanifahamu vizuri, tumekataa kuriski kwamba mchezaji huyu kafeli tumtoe, hapana. Tukahisi wacha tuendelee kwa sababu mchezo ushauona, unaujua vipi ulivyo, na ZFA wao wanafeli kwa sababu kuna wachezaji ambao kwenye dirisha dogo tumefanya tulitegemea watusaidie, lakini hawajatuletea vipande. Mimi tumeshindwa kuwatumia. Kwa hiyo ibidi sababu zilizokuwa nazo kwa hatuziamini kwamba zinaweza zikaenda kafanya kazi. Hapo ndipo feli na umakini kidogo ulipungua, is enough. Ya sisi kwanza hapa, huu ni mchezo kama mchezo wa kawaida, sio fainali, ni mchezo wa kuingia katika hatua ya 12 bora. Kwanza ni uhakika timu yangu inaingia 12 bora, hicho sina wasiwasi nacho. Sawa. Baada ya 12 bora nina uhakika kuingia 4 bora. Baada ya hapo mnaweza kuja kuniuliza kwenye 4 bora nini nafanya, lakini mpaka 4 bora An-Nur imo, ni kitu ambacho hakina wasiwasi.
Nini kimekufanya ukawa na confidence?
Timu yangu nzuri sana.
Sasa mashabiki wa Nuru waendelee kuwa na imani gani kwenye benchi la ufundi?
Mashabiki wa Nuri wanaijua An-Nur na wanajua An-Nur kwamba si timu ya kufanya makosa. Ikiwa limetokea kosa mara moja litarekebishwa tu. Kwa hiyo kama leo tumefanya kosa, basi amini mambo yote yatakaa vizuri tu, hamna tatizo yote.
Thabit Ali ni kapteni wa Nur FC. Mchezo wa leo nilikuwa ni mzuri, na pia tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa pointi iliyotokea hapa. Tunashukuru mwalimu alitufahamisha tukafanyia kazi, lakini hatujafanikiwa kupata goli.
Nini kilichopelekea mpaka mkapoteza mchezo wa leo?
Mungu tu. Katika mpira unapofanya makosa mwenzako lazima atakuadhibu tu. Wanapata chansi wametuadhibu.
Unadhani udhaifu wa timu yako kwa leo ulikuwa wapi?
Hamna udhaifu,
Maandalizi yako kwa mechi
ni ushindi. Mungu akipenda tunamalizia kwa ushindi. Hawajamaliza mechi hao. Mashabiki wangu naambia wasijali, watupe moyo. Amini kwamba sisi tutatokea ni katika kundi letu, sisi ni mtu wa mwanzo. Bado mechi hazijaisha, hao ndio mechi yao leo. Wanaona na furaha kwa sababu wametufunga sisi ndio wapinzani wao. Sio mbaya, lakini ndio mpira.